Jemedari Saidi anasema juzi juzi kaibuka Kalikonji akimsifia sana Gharib Mzinga na kujaribu kumponda Baraka Mpenja, kisa Mpenja eti akitangaza anasifia sana klabu ya Simba na Chama Clatous. So kwenye group lao moja huko wakaanzisha mjadala na yeye akachukua jukumu la kuanzisha kumshusha Baraka Mpenja kwa kumuinua Gharib Mzinga na kusema Mpenja ni chawa, lakini yote baada ya Azam FC kuichapa Young Africans goli 2-1. Na Mpenja akitangaza mechi hiyo, nikaamua kufuatilia kuona nini kipo nyuma ya Kalikonji na Baraka Mpenja. Kumbe alianzisha ugomvi na Mpenja baada ya kusikia mtangazaji wake namba 1 wa online TV yake anaitwa Pablo Franco ameaga na kusema kwamba anataka kuondoka na kwenda Mpenja TV kama hajaongezewa malipo, la sivyo aongezewe malipo ili aendelee kusalia Manara TV. Jemedari akaendelea kusema, wadogo zangu msiingizwe chaka na ugomvi wa kupikwa. Badala Baraka Mpenja, mwamba wa Malila, sauti ya Radi, amekuwa kinara katika utangazaji wa soka kwa kizazi cha 2010, huku amekuwa akifurahisha watu kwa kizazi chake kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kipindi kirefu amekuwa ndiyo kioo cha utangazaji wa soka la kwenye TV na kuvuta hisia za vijana wengi mno. Hakukuwa na mechi kubwa na nzuri ambayo ingechezeshwa au ingechezwa isisereheshwa na sauti ya Baraka Mpenja katika au kupitia Azam TV. Niliwahi kutoa namba yake kwa mtu siku moja mjini ambaye alianza kwa kuniuliza, Kazumali, hivi kwenye hii Kariakoo Derby mtangazaji wa TV atakuwa nani? Nikajibu simple, sifahamu kwa kuwa sifanyi kazi Azam TV. Akalalamika sana na kusema Azam TV hawamtumii siku hizi jamaa, lakini ili tuwapige huko tunaenjoy hawa mabwege. Ilikuwa ni lazima Mpenja awe analalamika kwenye microphone, ndio maana inanoga. Akaomba namba, sio tu nilimpa bali nilimpigia kwanza akaongea naye. Baadaye kaibuka Gharib Mzinga akiwa finest ambaye ana asili ardhi takatifu ya Msimbati Mtwara, katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Mzinga kajijengea jina tofauti na njia za Mpenja. Kwetu sisi wafadhina, huyu ni aina ya watangazaji wa miaka ya nyuma tuliwahi kuwasikia sana. Anakuja na takwimu na uchambuzi wa mechi baada ya utafiti wake, na ukimsikia akiwa kwenye microphone kuna laza nakupa. Amejizolea sifa tofauti na zile za Mpenja na amekuwa akikua kwa kasi sana. Sikuwa najua siri yake. Baada ya kumsikia siku moja nikamuuliza, kwa kuwa mtu kumbe alikuwa akashanisalimia na akaniambia anatoka kusini, ikabidi ainuke alipokaa na kuja kunisikiliza kwa karibu, nikampa sifa alizostahili. Kwa hiyo juzi juzi kuibuka kwa Kalikonji na kumsifia Mzinga na kumjaribu kumshusha Baraka Mpenja ni chuki na ubinafsi na choyo husda alizonazo Kalikonji. Na taarifa za ndani ni kwamba mtangazaji wake nguli wa online media ya Manara TV Pablo Franco ametangaza kuondoka Manara TV na kwenda Mpenja TV iwapo hataongezewa malipo. Ndicho chanzo cha ugomvi wa Baraka Mpenja na Haji Sunday Manara El Bogati.